Man U hawapendi dharau kabisa, wameamua kuuthibitishia ulimwengu kwamba wao ni watu wabaya sana. Sio kwamba ule mchezo wa kwanza ambao walishinda goli 3-0 dhidi ya Athletic Club kule nyumbani kwao kwamba walibahatisha. No, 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 no. Wanathibitisha kwamba ni uwezo baada ya kushinda goli 4-1 katika mchezo ambao umepigwa pale OT Old Trafford, uwanja wa nyumbani kabisa wa Manchester United, wakimkaribisha Athletic Club katika nusu fainali ya pili ya Europa League. Katika mchezo huo Athletic Club walitangulia kufunga goli la kwanza katika dakika ya 31 ya mchezo kupitia mchezaji Michael Jackson. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Athletic Club walikuwa wakiongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Manchester United. Oya, kipindi cha pili kikaanza kwa kasi kweli kweli, timu zote zikishambuliana kwa zamu. Lakini katika dakika 72 ya mchezo Mason Mount anafungua ukurasa wa mabao kwa Manchester United. Dakika 80 ya mchezo Casemiro anaandika goli la pili kwa Manchester United. Dakika 85 ya mchezo Hojlund anaandika chuma cha tatu kwa Manchester United. Mason Mount, mfungaji wa goli la kwanza la Manchester United, anafunga mahesabu katika dakika 90, dakika za jioni kabisa, kwa kuandika goli la 4 kwa Manchester United. Sasa rasmi Manchester United inatinga katika hatua ya fainali ya Europa League ambapo inaenda kukutana na Tottenham Hotspur katika fainali hiyo baada ya Tottenham Hotspur kushinda leo katika mechi dhidi ya Bodo ushindi wa goli 2-0, aggregate ikisoma 5-1. So Manchester versus Tottenham tunaenda kuwashuhudia katika Europa League final. Ebana, ni upi utabiri wako katika mchezo huu? Unaiona timu gani ikiondoka na ndoo ya Europa msimu huu? Je, ni Manchester United ama ni Tottenham Hotspur? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Fanya kutufollow ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo.